Malaya wewe, umbo kwenda huko.
Toka uende.
Sis, hebu niachie kwa mic yake. Lakini
Na hii nyumba usirudi.
Nitarudi yako.
Sijui hata unafaa
kwa nini asirudi?
Kuna kitu unalipa.
ingie ubebe nguo zako.
Kuna kitu unalipa. Kuna kitu unalipa.
Eh.
Nitarudi, nakwambia nitarudi. Na hakuna kitu chochote utafanya. Ni wewe na wewe demu wako mtaenda.
Hey. Utafute kwenye utalala leo usiku because she's spending the night here.
Hey! What?
Sawa?
Sisi umeenda wapi?
Toka uende.
Naenda kupigia mama, ngoja uone.
Enda umpigie. I don't give a fuck.
Nauliza swali moja mimi. Huyo ni sister yako really?
Eh, ni mdogo wangu.
Na mbona unafanya hivyo kuleta mgeni hapa msichana?
Hapana. Si ati ni nini. Si kila mtu ako na freedom yake. We have freedom to do anything we want. Sasa yeye anafaa ni excuse juu hata yeye ana understand we are friends. Eh, kwani siwezi nikaleta rafiki?
Sister, are you friends with this girl?
Is it wrong?
Ni marafiki?
Eh.
For sure.
Yes.
Hapa chini tusikie story yake. Yaani hapa tusikie story yake. Akona reason to you, nisijue kama ni marafiki real.
Buka hapa sasa. Sisi ni marafiki tu, we are just friends.
You are just friends. Sasa niulize. Juu unasema mama yako, mama kwa wapi?
Mama ko USA.
Kwa USA.
Mm.
Aha. So akakuacha hapa na
Eh, so si na sistangu mdogo. So mi ndio nimesimamia kila kitu in terms of this side of the family.
Aha.
Eh,
So wakati mama anataka kuongea na watoto wake nampigianga simu.
anaweza pigia tu mtu yeyote. Ananga ati kusema ati ananipigia akitaka kuongea na sistangu mdogo, anatupigianga tu. Ikifika ni time ya sis anapigia yeye peke yake, ikifika ni time yangu anatupigia ama tukiwa tu kwa nyumba peke yetu.
Okay.
Eh.
Sasa huyu dem bado anaitwa nani? Rafiki yako.
Naitwa Shani.
Shani.
Ndio.
Mbona kaa kuwa mpole hivyo? Mbona kuanga hivyo?
Nakuanga hivyo.
Ongeza tu sauti kidogo sasa nje usikilana.
Nakuanga hivyo.
Nakuanga hivyo.
Yeah.
Na huyu Breda. Unasema ni rafiki yako?
Yeah, she's my friend.
Your friend.
Yeah.
Ulitoka hapa by the way kuja huku?
Nimetoka Lavington.
Lavington.
Yeah.
Kuja kufanya nini huku?
Kutembelea rafiki yangu.
Okay, nataka kuelewa Breda. Na Shani. Nyinyi marafiki wenyewe? Okay, unajua siku hizi wanasema friends with benefits. Nyinyi kati yao?
Ah, tuseme kitu kama hiyo. Tuseme sisi ni friends with benefit juu sometimes akiwa down naweza msaidia, nikiwa down anaweza nisaidia in that way. Eh. Ama wewe unamaanisha nini ukisema friends with benefit?
Oh, so wakati ako down unamsupport, wakati pia uko down anakusupport.
Eh, exactly.
Na mlimeet lini? Ameanza kusaidiana lini?
Nilikuwa bash hiyo side ya Lavington. Tuseme tu bash ya another friend.
Basha aje? Pale kwa Bukla.
Bash like kwa house party, kwa house party, ilikuwa house party.
Aha. Okay.
So kwa esto yao apparently. Si nikipita tu hivyo nikamwona, nikamsalimia, nikamapproach, nikamsalimia, nikaamua tu she looks like a good friend.
Aha. Just like that.
Eh, eh.
Aha. Na mbona yeye Shani wenye alikwambia uruka just like a good friend. Mbona ulikubali?
'Cause niliona tunaweza pelekana na yeye mbali according na venye tuliongea na yeye.
Aha. Na uko down ongeza kwa sauti kidogo.
Niliona tunaweza pelekana mbali na yeye according na venye nilikaa chini tukakuwa na conversation na yeye, so I made my decision, yeye ni atakuwa rafiki yangu.
Sasa okay. How can you meet a stranger? Na kutoka hapo mkuwa chini marafiki, umepatana tu siku moja nini nini, ukaona usijui uli approve na nini anaweza kuwa rafiki mzuri. Uliangalia nini anaweza kuwa rafiki mzuri?
Juu kitu ya kwanza mi nakuanga very friendly, so ninakuanga, alafu mi ninakuanga na a different vibe of my own, so I think vibe yangu venye niliangalia nikaona vibe yake pia tunaweza vibe.
Aha. Okay.
So I think ndo maana
Okay. So hata ni hivyo.
Yeah.
Aha.
the vibes are vibing.
Vibes are vibing.
Eh, eh, mm, eh, mm.
Aha, mna connect. Okay. Sasa niulize Madam Shani. Umekuwa kwa hii relationship au hii friendship yenu for how long? Hii friendship yenu venye mlimeet. Sasa hiyo kuongea ongea, hii ku vibe ni nini for how long?
Tuko sai tunaelekea 3 years.
3 years.
Yeah.
Bado mkivibe.
Yeah, bado tuna vibe.
Aha.
Yeah.
For sure?
Mm.
3 years.
Tukivibe tu hivyo.
Aha.
Na sioni like kama inaenda vibaya.
Aha. Acha nikuulize. You have a boyfriend?
Ami kwangu sina boyfriend.
Una boyfriend?
Yeah.
You have a boyfriend?
Kusema tu kweli, sina boyfriend.
Okay.
Naweza sema tu ni kama namconsider more than a friend in a way.
Aha.
So sina boyfriend. Naweza sema tu sina boyfriend. Namconsider ye kama more than a friend for some time now.
Okay. More than a friend.
Nikiwa frank from deep down.
Aha.
Na.
So can we consider it as you just said you are your friends?
Tuseme tu.
Can we say it? Maybe she's your boyfriend or maybe you are her boyfriend. Tunasema hivyo.
Hatujaiterm that way, but
Okay, mimi kulingana na hizo ni answer ndio maana nataka kuiphrase hivyo.
Okay, hatujaiterm hivyo sisi wawili, but kinda ukiangalia venye wewe unasema, but hakuna boyfriend boyfriend, tuseme tu ni girlfriend yangu hivyo.
Okay. Wa? So girlfriend yako.
Eh.
No, that means kuna kitu mnafanyanga ile madem wanapendana wafanyanga.
Tukiadmit
Aha.
tumeifanya kama sometimes.
Okay.
Eh.
Shani, ulisema ulikuja huku from Lavington na kutumia fare.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa umekujia nini huko?
Nilikuwa nakuja to meet alafu ndio tuongee na yeye cause nimekaa for long.
Au bila kumuona?
Yeah.
So kuna venye ulikuwa umemiss.
Nilikuwa nimemiss sana. Na nilikuwa nadai tupatane na yeye ndio tuongee at least. Eh.
Sasa venye mlimeet. Ama venye umesema ulikuwa umemiss. Nini ulikuwa umemiss haswa kwake?
Just venye huwa tuna vibe. Hiyo tu. Sijui niseme nini ingine.
So kama tu vibe yake ndio ilikuwa imefanya umemiss. Na yeye nani Brenda, ukimtumia fare. Ulikuwa unamtumia fare kuja fanya nini?
Tupatane juu pia mi nimemiss.
Aha.
Na tu vibe.
Sasa be frank, tuseme okay, nini una miss kwake? Kuna sister yako hapa. Mumiss sister yako?
Na huyo siwezi nikamiss, huyo ni mwenda wazimu.
Mwenda wazimu azimu?
Ako ni katoi kadogo.
Eh.
Siwezi nikamiss na tena tunashindanga na yeye hapa.
Aha.
So siwezi nikamiss.
Okay. Na vitu unaweza na yeye unaweza fanya na Brenda na Shani.
Tuseme eh.
Aha.
Eh.
So na yeye Shani kuna vitu huwa anafanya na wewe.
Somehow yes.
I'm feeling somehow curiosity to ask this question. Sijui kama naweza uliza. Can I ask?
Inalingana, but unaweza uliza tu.
Naweza uliza, si ndio?
Eh.
Do you romance?
Kuchapa shughuli lazima.
Hey. So hapa nimekaa katikati ya bibi na bwana.
Dem na dem. Sema hiyo.
Ah, bwana kama tuna romance, that means that ni bibi na bwana ama
No.
Si lazima tuitane mabwana hapa, ni dem na dem. Kwani dem na dem hawezi waka romance?
Dem na dem. Okay, oh, mnaweza romance.
Eh.
Aha.
Mm.
Mkitumia nini na nini?
Hizo zisikakushtue. Umejua tu kuna chapwa shughuli.
Eh.
Na inachapwa vizuri.
So wakati nilikuwa pale kumekuwa wet ilikuwa inamaanisha hivyo, ilikuwa kitu real.
Hiyo ilikuwa chai. Siwezi nikachapa shughuli kwa kiti.
Chai gani? Sijapata kau pale, sijapata mahali kuna chai ni nini?
Chai ilikuwa ya asubuhi. Yao kasisi kangu nakwambia nikamwenda.
Hapo naangalia mahali kwa wet. Simeangalia hadi hapa.
Hapana, sasa mi ukalia ile kiti, mi prefer ile kiti, yeye anakalianga hii kiti. Kila mtu kwa hii nyumba ana vitu zake. Eh.
Sasa nashindwa. Lakini kuangalia venye mnakaa kwa made hata kwanza nikaa hapa kando kidogo. Maana kusafanya nisikie kama yaani nikiangalia hivi nakaa kama mademu warembo au kama mtu anaanza kusema hii hii.
Hakuna cha urembo hapo nini nini nini.
Eh.
Cha kwanza hadi nimkaribie.
Hata mkaribia. Kwa director wangu ni cute. Ana sijui kama ako na mbona mfanye hizi vitu haki? Shani Brenda.
Hakuna cha nini ama nini. Kama mtu ana feel the same gender, si iko tu allowed. Eh.
So you are admitting you do this girl.
Naweza admit mbele yako, lakini mbele ya sistangu siwezi admit.
Oh, I like it, I like it, I like it. So, Shani,
Niambie.
Huyu ni mpenzi wako?
Yeah.
So mna romance?
Na si hii swali unaitaka sana eh.
Ah, nataka clarification, man.
Eh.
Aha.
Yeah.
We. So ulitoka Lavi kuja hapa kudungwa nini? Kukuna kunwa.
Hiyo nayo lazima.
Eh?
Hiyo ni lazima.
Eh.
Yeah.
Na sasa niulize, Madam Brenda. Mbona uliamua kuwa na demu na si chali?
Ni story refu, lakini juu tuko na time, acha tu nikwambie since uko tu huku. So ilianza hivi. Kuna jamaa, sijui nimuite jamaa ama nimuite shetani at this point, hata ni worse than shetani. Shetani hata ni mzuri juu anakupeanga ka chance. So kuna huyu jamaa nilikuwa na acha tu nimuite jamaa out of respect for the male.
So hata mimi namtusi hapo.
Hapana, nimesema for the respect of your gender.
Okay.
So huyu jamaa tukajuana na yeye, in fact tulikuwa na yeye from tumejuana na yeye for some time now. So nikaona he's responsible, nini nini, ninataka such a man in my life. So nikaamua acha nimintroduce kwa madhe na sistangu na family members, nini nini. Kumbe behind the scenes mi sikuwa najua jamaa ameintroduce dem mwingine kwao na wako almost hadi kuoana. Imagine nilikam kufind out nikiwa almost kama one month to the year wedding. So mi nikaona ah,
So okay, jamaa umempeleka home kwenu.
Eh, kwa kila mtu.
Kwa mapero wako.
Eh.
Na yeye jamaa kwa home amepeleka demu huko.
Mwingine, na hiyo ilikuwa hadi before nimpeleke kwetu.
Na kwa wedding?
Yes.
Na yeye hujui.
Juu nilijua one month to the wedding. Yeah, so nikaamua hiyo heartbreak sitaki kuwa feel tena. Eh.
Kachukia wanaume hapo.
Kabisa.
Up to date.
Kabisa, hadi sai.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwanga a while back, iko na ilikuwa hadi before ni meet Shani.
Ama ngapi imeisha?
Ilikuwa kama tuseme hapo roughly 4 5 years hapo. Eh, so
So ukaamua tu uvuje kwa hii jada ingine sasa. Shani, About your story.
Niambie. Ah.
Okay, na before Shani unijibu. Unakaa kuwa mshy. So mimi automatically najua ndiye girl, huyu ndiye kigongi. Wenye naongea kuwa mshy, mimi naona kuna mwenye hapa ni kigongi, mwingine ni kipokei. Okay, nipe story yako sasa mimi na wewe. Mbona uliamua Brenda kuwe mpenzi wako na kuna jamaa jamaa wengi huko nje?
Ati majamaa we. Okay, it was like kuna boy nilikuwa na date na tulikuwa tumedate like one year, but I came to realize that alikuwa na mademu wengi. Mi, yani kazi yake tu ilikuwa kuja tu kuniita babe na kunipanda panda tu hivyo juu, lakini sikuwa najua ati Yeah.
Au kupanda panda juu, aha. That's the key point. Eh?
Sasa huyo boy, acha tu tuseme nilikuwa nimempenda yangu yote, but akakuja kunihurt. Kwanza hiyo time nikasema, ah, kwanza niachane nao maboi juu hakuna venye naweza kupenda yangu yote alafu tena ukue kazi yako ni kunipanda, lakini uko na mademu wengine na huko.
So wewe realize imekuja kuwa mtaro.
Yeah, ni kama hata sio ni kama nilikuwa hiyo mtaro in short.
Oh, aha.
Ah.
So ukaona hakuna haja kuwa na boy mwingine.
Ah.
Okay. Sasa wakati unampanda, je, kusema iko napanda pandwa huko. Wewe mpandangi?
Sisi yetu ni different. Eh.
Different as in unafanyanga aje?
Eh? Si ufanyana tu venye si ufanyana.
Okay. Yeah, your main name inakuanga nini?
Main aim ya si bora mtu anasikia fiti.
Kusikia fiti ni squid ama squatting?
Zote ziko, lazima tufike climax.
Eh.
Eh, Lazima.
Namfikishanga? Shani, unamfikishanga?
Hatuwezi tukakuwa for hizi miaka 3 na yeye na hakuna kitu mtu anafeel. Eh.
So mnapiga duru kwenye hizo vitu zenu.
Eh, lazima tupigishane nduru.
Aha. So nyinyi mko sawa na hiyo?
Eh, mimi niko sawa.
Okay, naweza kuuliza tu swali lingine sasa ya mwisho. Kumalizia hiyo. Are you loyal to this girl?
Very.
Loyal kabisa. Na wewe unamcheat, Shani?
Hujamcheat.
Sijamcheat. Yeah.
Sasa nataka kumwambia maneno matamu sana hapa akisikia. Kama unampenda nini nini, huwezi mcheat nini nini. Ile maneno matamu hapa. Nafasi ni yenu.
Ni weird.
Okay, babe. Mimi nakupenda sana na I'm not ready to hurt you. Wajua tu nakupenda ile sana. Yeah.
Nakupenda pia.
Sio ndio maneno yote matamu uko nayo kwa roho yako unaweza mpenda. Hiyo tu imeisha. Kwani umpendi?
Nampenda.
Nampenda. Aha. Na wewe Brenda, napenda kasichana.
Sana.
Kwa nini unakapenda?
Eh? Sijui ni kasupu. Pia mi nikitembea naye huko nje.
Unaringa.
Eh.
Na nyani kasuku hapo hujaekelea. Tunashindwa. Nyani wote ni warembo. Nikiangalia haka ni karembo. Wewe bado ni uko na urembo yako. Huko nyuma umebarikiwa, mbele iko sawa, the same case here. Mbona mnataka kutesa wanaume huko nje bana?
Si kuwatesa, si
Mimi siwezi imagine ati nikuja ni approach na pia niko na mtu.
Mi huambia si ati.
Alafu sasa nikuja kushtukia mtu wako ni Shani. Itanifeel, itaniumiza.
Mbona ikuumiza?
Hapana.
Hmm?
Mbona ikuumiza?
Mimi na imagine how beautiful you are. Venye naona what kind of woman you can be. Alafu niambie tutaki mambo ya wanaume. And of course in future mtakuja kupata mtoto.
Eh, siku hizi tusha upgrade.
Aha.
Eh, kuna njia mingi za kupata watu wengi. Eh.
Isipokuwa ile Mungu alitupea.
Eh.
Aha, mko na zenu? Mko na zenu?
Si Mungu alitupea akili.
Aha.
Kama angetaka tu upgrade angetupea hiyo akili.
Okay.
Eh.
So okay, mnapata mtoto aje?
Si via kuna IVF.
Aha.
But si mimi nitabeba huyu mtu, yeye ndio atabeba.
Nimesema uje demu wako.
Eh, yeye ndio anabeba. Eh.
Hiyo niliona kutoka kitambo. Aha.
Eh.
Mnakubali hiyo?
Anaweza.
Hmm?
Yeah.
Bebe mtoi. Lakini hajapitia kwa ile njia inafaa kupitia. Lakini wakati wa kutoka, kutoka kwa ile jina inafaa kutokea. Hiyo ni fair kwako?
Bora mtoto kama ajibabe.
Yeah, bora mtoto.
Ah.
Mm.
What? Sijui kama mko brainwash na ma jui sielewi.
Si kubrainwashiwa, ni the heart wants what it wants.
Mimi sielewi yake.
Eh.
Sio kunichukua ni Shani.
Mm.
Na uko very comfortable with that.
Mm.
Okay.
Mm.
Mwambie maneno matamu basi nisikie kumwambia.
Mm.
Mm. Kama unampenda wewe maneno matamu.
Hey. Mi humwambia kwa bedroom tukiwa kwa mechi.
So mpendi.
Mi humpenda lakini siwezi nikamwambia mbele yako.
Uko kwa mechi.
Si pia anajua nampenda.
Acha basi niondoke mwambie.
Si yeye anajua ninampenda, si lazima ati nishinde nikimwambia.
Kama si umemwambia mbele yetu. Mbona hakuambii? Sio kama hakupendi. Ha? Angalia mtu wako mwambie hivyo hakupendi. Shani, angalia mtu wako.
Si wewe babe unajua nakupenda. Lazima ni admit mbele ya mtu.
Lakini mwambie approve. Mwambie improve kama nakupenda.
Sasa mi prove kwa bedroom kila time. Eh. Nataka nikwambie aje? Msupa. Nikuite msupa.
As you wish.
Si wewe ni kamsupa kangu.
Yeah.
Mm. And I love you. Nitafukuza kila mtu kwa hii dunia, tubaki tu mimi na wewe. Eh.
Aya.
Si ndio?
Eh.
Mm.
Shani, umetosheka nami nakwambia? Lakini naona huyu demu hujampatia justice yake. Kuna venye bado kuna kitu hajatoa ndio aweze kuongea.
Yeah.
Maybe kuna kitu hujachomoka.
Labda yeye aseme.
Mm.
Eh. Me on my side, mi ninajua tu ako sawa.
Mm.
Mm.
Shani kwa sawa?
Niko sawa.
Mhm. So, mimi tunafanya challenge.
Mm. Mhm.
Simesema nyinyi couples.
Mm.
Na mmeadmit nyinyi couples. Couples yenye mko loyal.
Mhm.
So mimi nikipata couples kama nyinyi, ndio tunataka sister yako aende sijui amekasirika akasema ni sawa.
Mhm. Mhm.
Nipate nafasi mzuri ya kuja kuonyesha ulimwengu na wale mafans wetu wanatuonyesha pale kuna true love.
Mhm. Mm.
Inaweza kuwa si ya opposite genders, inaweza kuwa ni either both genders, si ndio?
Mhm. Mm. Mm.
So mimi ningeomba saidia simu yako, Shani saidia simu yake, Tuweze kuprove kwa ulimwengu juu hiki tutaonyeshwa na ulimwengu mzima.
Mhm. But hiyo clip haitashikwa na sister yangu in any way.
Hata ishika.
Sawa.
Oh, so hata kifikie mkoro.
Eh.
Kwa nini?
Juu sijamwambia bado niko na demu.
Sina jua okay, umesema We live in a free world.
Nitamwambia ikifika time.
Umesema hivyo?
Nitamwambia ikifika time yangu.
Aha.
Eh.
So Asishike hiyo nini?
Nitajua tu venye nitampanga. Eh.
Tusimpe? Na in case aishike.
Nitamuua.
Mbona umuue?
Si yeye ni mtu mdogo,
Tabia mbaya. Sisi umesema umeadmit.
Lakini bora isimfikie hiyo clip.
Bora isimfikie.
Eh.
Alafu nitacheza kama mimi na mimi.
Sawa.
So mimi ningeomba kama inawezekana msaidie simu yako Brenda, Chene msaidie simu yake, nikupe simu yake no, na yeye achukue yako, ndio tuweze kuprove na tuonyeshe ulimwengu yenye mapenzi iko. Unaweza kuwa na huyu boyfriend umesema aligongwa akachukua mtaro. Dai. Walikuacha hivyo?
Maji.
Na yenyewe bahati hapo heartbreakiwa. Na ni mbaya.
Walai.
So mimi ningeomba kama inawezekana sister Brenda na Shani mtupee simu zenu. Azini mnipee simu yenu, simu zenu.
Simu for what?
Simu for just for proof, tuone kama una cheat be nani babes wako ama pia anakucheat.
But as long as we trust each other na tunapendana, sio la sioni haja ya kutumia simu. Yeah.
Kwani kuna kitu umeficha kwa simu yake?
Hakuna.
Kuna kitu umeficha kwa simu yako?
Hakuna babe. Hakuna kitu tumeficha.
Mimi kwangu niko sawa. Peana simu. I don't
Uko free kupeana simu yako. Na mbona dibu zako unaongea polepole hivyo ama uko in love? Ja, maybe bado
Anakuanga tu hivyo.
Ama ni mshai? Hajazoea wanaume. Ama kama nitafanya ile kitu alifanyia yule jamaa mwingine. Ni pole. Huyu jamaa alikufanyia mabaya ni pole. Mimi siwezi hivyo. Mimi hata by the way na watu nimetulia, sina maneno mingi.
Ni sawa.
So, ningeomba nani? Brenda. Siwezi kuongea, hata kama naweza kuongea siwezi.
Na niko sure yeye huwezi.
Si ndio?
Eh.
So ningeomba simu sasa ndio prove kama kuna mtu anakuongea, kama kuna mtu anamgongea. Ama ni aje Shani?
So ni ikiwa best. Yeah.
Kwa nini unakataa?
So hivyo babe, lakini but as long as tunapendana.
Eh, lakini mbona ukose kupeana simu yako?
'Cause sioni haja ya kuchukua simu, hakuna kitu naficha, but sioni haja ya kuchukua simu ati to prove.
Story na kuprove. Haya, basi mimi nipe. Ama mpe basi.
Kuna kitu naficha huyu. Huyu mrembo wako huyu. Unasema unamtumia fare? Na ule mtumia? Hapo unaficha nani? Nini unaficha hapo ndani kwa simu yako?
Ah, ah, hakuna kitu naficha.
Sasa sipe simu tuangalie kama unamchezea kama pia hata maybe wewe mchezei, maybe anakuchezea. You never know.
Anajua nichezei na mimi simchezei.
Unajua kuchezei?
Yeah.
How sure are you?
Hivyo tu, but mimi najua tu anichezei.
Brenda kwa sana hiyo.
Eh, mimi hata naweza kupea yangu sahi. Yeye aki decide kama atakupea.
Lakini unaona hapo kuna kashida mahali?
Sijui mbona hata mimi nimeanza kumshuku.
Hapo kuna shida.
Kama hakuna kitu naficha, sioni point ya ukose kupeana simu yako.
Shani.
Ama tu exchange.
Eh, mpe yako akupee yake.
Hizi ni gani tena umeanza?
Okay. As you wish.
Si as I wish.
Wewe hutaki?
Ladies first, mpe simu yako kwanza. Ama nianze mimi?
Ayanza.
Ndio hiyo.
Hiyo ni simu ya Kigongi. Na yako mrembo. Hiyo ni yako.